Leseni na wameanza kujenga mgodi. Kama tunavyoongea sasa hivi mgodi ule uko kwenye hatua kabisa za mwishoni kabisa, karibu kuanza kuweka mitambo na hatimaye 2027 watatoa zao lao la kwanza, kwa maana uzalishaji wa kwanza wa dhahabu. Kwa hivyo kwa kweli manufaa ni mengi, na hata kutokana na uwepo mzuri wa sheria hizi za local content, hata ajira kwa Tanzania kwenye mgodi mpya, ukifika pale utaona kabisa kwamba wengi si wazungu, wengi si wageni. Wazungu utaona labda ni 10, 15, 20, lakini Watanzania zaidi ya 100 wako pale. Hii inakupa picha kwamba Watanzania wamepata fursa zaidi migodini kutokana na kuwepo kwa sheria hizi ambazo zinasimamiwa vizuri na serikali na maelekezo pia ya viongozi wetu. Kwa hivyo naweza kusema kwa ujumla, kwa kweli kwenye sekta ya madini serikali, sekta ya madini imekuwa kwa kasi katika aspect zote. Ukiangalia aspect ya ajira, aspect ya fursa za biashara, aspect ya uchimbaji, aspect ya uwekezaji, kwa kweli tumepata yani growth kubwa sana na manufaa makubwa sana. Lakini si hivyo tu, serikali ya awamu ya sita katika kipindi hiki kwa kweli sekta ya madini naweza kusema tumependelewa. Ni taasisi chache sana ambazo zinapata OC kwa 100%. Sisi fedha za matumizi mengineyo ambazo ndizo zinasaidia kusimamia ofisi, shughuli za uendeshaji, kuweka kutengeneza matengenezo ya magari, kufanya operations mbalimbali kwenye usimamizi zimeongezeka maradufu, na hivyo kuweka usimamizi mzuri katika sekta hii imesaidia sana hata mafanikio unayoyaona. Kwa hiyo dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais, dhamira nzuri ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba fedha za kutosha kwa ajili ya uendeshaji wa kazi zinapatikana, ndio zinachochea sasa hata usimamizi haya mambo mengine yanaweza na yanafanikiwa, kwa sababu jambo likiwepo, sheria kuwepo pale ni jambo moja, lakini usimamizi wa ile sheria, uwezeshaji wa ile sheria kusimamishwa sawa sawa, hiyo ni dhamira nyingine ambayo ndio tunasema ni tunu au ni kitu cha ziada kutoka kwa kiongozi, kwa sababu ya dhamira safi na alionayo kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inafanya vizuri. Na sio hivyo tu, vitendea kazi, utaona magari, tuna magari ya kutosha na bado mengine yanakuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa kweli wana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba hii sekta inafanya vizuri, na huu nadhani ndio wakati wa wachimbaji au Watanzania wote ambao wana lengo la kuingia kwenye sekta hii ya uchimbaji kuchangamkia fursa, kwa sababu ni tunayo support, tunayo tunaungwa mkono, tuna msaada kutoka kwa serikali kuu na mkuu wa nchi mwenyewe yuko nyuma yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni watoe mwaliko kwa Watanzania wote ambao wana hofu au walikuwa hawafahamu ni wawekeze wapi, wafanye nini. Na sekta hii ya madini ni fursa kubwa kwa ajira. Hii swala la kusema ajira hamna, umemaliza chuo kikuu, umekaa nyumbani, hebu mtu ajaribu kuingia kwenye hii sekta. Yeah. Ni swala la kujifunza kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo utaanza kuona matunda ndani ya muda mfupi, kwa sababu pia na serikali inasimamia. Lakini pia sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais anaelekeza na kupitia kwa Mheshimiwa Waziri tukapata maelekezo yake kwamba vijana na maeneo mbalimbali mkoa wa Mwanza au hapa kuna vijana wapo na wanapewa leseni kwa kama vikundi, wanawezeshwa, wanapata huduma za ugani, wanaelekezwa namna gani ya kuchimba kwa usalama, kuchimba kwa faida, ili nguvu zao na mitaji yao isipotee. Lakini sio hivyo tu, kuna mikopo ya vijana na akina mama ambayo inatolewa na halmashauri zetu, na hiyo inasaidia pia vijana kuingia kwenye swala zima la uchimbaji na kujipatia, kutengenezea ajira. Na wengi unaona maisha yao yanabadilika mara tu wakiingia kwenye sekta. Kwa hivyo kwa kweli naweza kusema serikali ya awamu ya sita imeleta mageuzi na mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya madini, na hilo ni jambo la kujivunia na kumwombea heri na afya njema sana kiongozi wetu mkuu wa nchi na viongozi wote wanaomsaidia ili maono haya yaendelezwe yasipotee. Walikuwa wanakuwa ni wageni, lakini sasa hivi migodi mingi kufika hapa nchini sasa hivi asilimia zaidi ya 80 ya kwenye management ni Watanzania, Na iliyobaki ni ya wageni wachache ambao wanafanya zile rare skills, zile skills ambazo bado hatunazo hapa Tanzania. Kwa hivyo kuna mageuzi na mabadiliko na improvement kubwa sana tangu kuwepo kwa kipindi cha serikali ya awamu ya sita hadi sasa hivi. Na eneo lingine ni CSR, usimamizi wa CSR. Tulizoea tu tunasikia watu wanatoa vitu vidogo vidogo, lakini wanavipublish sana, lakini kuwepo kwa sheria inayoelekeza na kuweka utaratibu wa namna CSR inapaswa kulipwa na kutolewa umewezesha jamii nyingi zinazozunguka maeneo ya migodi kunufaika. Nikichukulia kwa mfano, tuna mgodi wetu wa mpya unaanzishwa hapa Nyanzaga, mgodi wa Sotta Mining Corporation, ambao ni mgodi wa ubia kati ya serikali na mwekezaji. Na kwa kawaida sheria inaelekeza kwamba mtu yote mwenye leseni kubwa ya uchimbaji au leseni ya kati, automatically serikali inapata 16% ya umiliki, inaitwa free carried interest, 16% free carried interest, na mwekezaji anakuwa na 84%. Lakini kutokana na usimamizi mzuri na imani kubwa ambayo mwekezaji huyu wa Nyanzaga amekuja nayo, serikali imepata 20% na mwekezaji amebaki na 80%. Na mgodi ule uko kwenye hatua kabisa za ujenzi, na panapo majaliwa mwaka 26, mwaka 27 kota ya kwanza wataanza uzalishaji. Tumekuwa na ziara na viongozi mbalimbali siku za karibuni, maendeleo ni makubwa na yanaenda kwa kasi kubwa sana.